Na mtazamaji, tukiachana hano kwamba ukosefu wa usalama umeonekana kuzonga eneo la Kasarani hapa jijini Nairobi. Hii ni baada ya kamera za CCTV kunasa jamaa wawili wakimfyatulia risasi mnunuzi katika duka moja huko Kasarani.
Aidha, jamaa huyo aliachwa na majeraha ya risasi 7 mwilini mwake.
Ilikuwa ni siku nyingine ya kawaida tu, siku ya Jumanne saa 4:30 usiku katika duka hili eneo la Kasarani hapa jijini Nairobi, siku ambayo imeingia kwa daftari la historia kwa jamaa huyu tuliyemtambua kama Richard Mwema. Asijue kwamba tukio litakalofuatia litahatarisha maisha yake. Tizama video hii ya CCTV. Mwema anaonekana kuingia kwenye duka hili na baada ya muda mfupi jamaa wawili wanaingia, mmoja akiwa amevalia jaketi la manjano, mwingine rangi nyekundu. Kwa umbali ungedhani ni wateja, ila sekunde kadhaa baadaye wanadhihirishia nia yao na kutoa bastola. Mwema anatatizika na anapoishiwa nguvu hatumwoni tena, ila jamaa wanaonekana kumshurutisha mwenye duka. Na Mwema anapoona mwanya wa kujisaidia uko wazi, anatumia nguvu kujikinga na mtutu wa bastola, lakini wapi, Mwema anamiminiwa risasi. Baadaye akakimbizwa hospitalini na sasa yuko katika hospitali ya Kenyatta, huku nduguye akituarifu kwamba Mwema alitolewa risasi 7 mwilini.
Kutoka tukuja hapa hospitali hatujaona askari yeyote anafuatilia, so tungetaka kujua mahali pana uchunguzi imefika.
Ni mkasa wa ghafla ambao umewafanya wahitaji, kwani gharama ya matibabu hawaimudu.
Tunashughulikia bill za hospitali na kwa ICU tunajua mwishowe bill zake zitakuwa juu.
Jamaa hawa wawili walioonekana kutekeleza kitendo hicho kupitia kamera za CCTV bado wako huru, na yeyote atakayetambua sura zao anaombwa kupiga ripoti katika kituo chochote cha polisi mara moja.
Serikali ishughulikie mambo ya insecurity kwa sababu hao vijana wako na bunduki ni vijana wadogo sana. Hatuelewi ni aje vidogo vijana wa shule, kwa sababu ukiwaangalia wanakaa vijana wa high school.
Lulu Hassan, Nipashe Wikendi.